Mimi pamoja na mtazamaji wa Hope Channel Tanzania pamoja na msikilizaji wa AWR Tanzania kwa ajili ya kipindi hiki cha Hatua za Ushindi katika kipindi maalum cha maombi. Yako mambo ambayo watoto wako watayatuma kwa ajili ya kuyaleta kwako ili utende katika maisha yao, na wako wengine watapiga simu moja kwa moja, hao pia Bwana wataleta maombi yao kwa namna hiyo. Ninasihi ukasikie ukawatendee sawasawa na ahadi zako. Na sasa Roho wako Mtakatifu awezaye kutufundisha na kutuelekeza tena tumuone Yesu Kristo, atusaidie katika kipindi hiki cha maombi kwa jina la Yesu Kristo, amina. Mtazamaji, hapa tunaangalia mtu mmoja ambaye jina lake ni Daudi. Ninajua Daudi sio mgeni kwako, lakini huyu Daudi anayo mafundisho mengi kwetu sisi wa Kristo tunaoishi katika nyakati hizi za mwisho. Daudi ni kijana wa Yese ambaye Mungu alimchagua tangu akiwa mdogo, kana kwamba lile fungu la Yeremia 1:5 anasema, nalikujua kabla hujakaa katika tumbo la mama yako, nalikutakasa kabla haujazaliwa, nikakufanya kuwa nabii wa mataifa. Mtazamaji pamoja na msikilizaji unayenisikiliza wakati huu, Mungu alikujua na alikuchagua tangu ukiwa mdogo, tangu hata hujakaa katika tumbo la mama yako. Ninazungumza na watu ambao wamejikatia tamaa, wanahisi kama Mungu hawaoni, wanahisi kama Mungu hawasikii, wanahisi kama Mungu amewaacha. Bado Mungu hajakuacha. Ninakutia moyo, bado Mungu anakujua tena kwa jina lako. Kwa hiyo ondoa yale mawazo ambayo adui amekuwa akiyaleta kwako ya kwamba wewe haufai. La hasha, wewe unafahamika mbele za Mungu. Huyu Daudi anapofikia umri wa miaka ipatayo 16, Bwana anamtia mafuta ya kuwa mfalme ajaye wa taifa la Israeli. Hapa ninazungumza pia na vijana ambao wanajiona ya kwamba hawafai kwa ajili ya kazi, yamkini kanisani hawapewi nafasi, wamekuwa wakitafuta kumtumikia Mungu hawapati nafasi hiyo. Nataka nikuambie ya kwamba wewe Mungu anahitaji umtumikie. Maana kwenye kitabu cha Mhubiri anasema, mkumbuke muumba wako siku za ujana wako, kabla hazijaja siku zilizo mbaya, utakaposema mimi sina furaha katika haya tena. Yamkini haumtumikii Mungu, unangoja ufikie wakati wa uzee. Ni nani anayejua? Hata mimi mwenyewe sijui ya kwamba nitaufikia uzee. Je, unawezaje kujua ya kwamba ukifikia uzee utamtumikia Mungu? Ni nani anayejua kesho? Hakuna. Kijana, ninakutia moyo. Utaniuliza, mchungaji, je, wale ambao si vijana tumekusha kuvuka umri wa ujana tufanyeje? Hao pia Mungu anawahitaji. Mungu anahitaji sote kwa pamoja tumtumikie. Si unakumbuka habari ya Ibrahimu? Ibrahimu aliitwa akiwa na umri wa miaka 75, akaitwa na Mungu. Kwa hiyo hata yule mzee ambaye anasema mimi nimeshavuka umri wa ujana, bado Mungu anatuita sote tuweze kumtumikia. Kwa hiyo Daudi anaandaliwa kuwa mtawala wa taifa la Israeli. Mimi na wewe tumeandaliwa, na hata sasa Mungu anatuandaa. Unajua Mungu anatuandaa kwa habari gani? Kwenye kitabu cha Yohana sura ya 14, Kristo amekwenda kutuandalia makao mbinguni, na atakuja. Makao hayo ameniandalia mimi pamoja na wewe unayenitazama na unayenisikiliza. Ninakutia moyo, ujitahidi, tujitahidi sote kwa pamoja, asiwepo hata mmoja atakaye kosekana katika mji mtakatifu Yerusalemu mbinguni, ambako Yesu ametuandalia mahali ambapo hakuna njaa, hakuna hofu, hakuna magonjwa, hakuna kudhulumiwa haki yako, hakuna mauti wala maombolezo wala machozi hayataonekana tena katika mji mtakatifu. Mimi natamani kuwa miongoni mwa wale watakaoingia katika mji wa Yerusalemu. Nami pia ninakuombea na wewe, Mungu akusaidie. Ninajua ni tamanio lako nawe uweze kuwepo siku Yesu anapokuja kuchukue mimi pamoja nawe ili tuweze kurithi uzima wa milele. Lakini Daudi huyu Baadaye anasubiri kabla ili kufikia wakati wa kuwa mfalme. Hapa pia nataka nizungumze na wewe ambaye unaona kama unachelewa kufikia ndoto zako. Wako watu hupenda shortcut. Kwa kweli kwa Mungu hakuna shortcut. Mungu anatamani twende kwa utaratibu, twende kwa hatua, maana Mungu wetu ni Mungu wa utaratibu. Wako watu wanatamani mafanikio ya haraka. Ni kweli Mungu ni mmiliki wa vitu vyote, maana ndivyo anavyojitaja katika kitabu cha Zaburi 24 ya kwamba vitu vyote, fedha na dhahabu na kila kitu kilichoko hapa duniani ni mali ya Bwana. Pamoja na sisi wanadamu ni mali ya Bwana. Lakini wako watu leo hupenda maisha ya shortcut, wanapenda kufanikiwa haraka. Ni nani ambaye alifanikiwa haraka? Hata Yesu Kristo mwenyewe ambaye alikuwa yuna namna ya Mungu alikubali kuzaliwa, akakaa katika tumbo la Mariamu miezi 9, akazaliwa, akakua kama watoto wengine, mimi na wewe tunavyozaliwa na kukua. Na baadaye alipofikisha umri wa miaka 30 akaanza utumishi na huduma yake. Kwa nini vijana wengi, kwa nini Wakristo wengi, kwa nini wewe unayenitazama na kunisikiliza? Watu wengi leo wanahitaji, wanapenda vitu vya shortcut, vitu vya muda mfupi. Mungu wetu sio Mungu wa hivyo. Mungu anakwenda hatua baada ya hatua. Kwa hiyo Daudi anapitishwa katika hatua moja baada ya hatua nyingine, maana kupitia hatua hizo alikuwa anajengwa tabia yake. Wako watu wanahitaji nyumba, wako watu wanahitaji magari, wako watu wanahitaji kufanikiwa, lakini Mungu anapotizama anasema, mwanangu, nikikupatia hiki kitakuwa kwa wakati huu, subiri kidogo, subiri kidogo. Lakini tumeshindwa kuisikiliza sauti ya Mungu. Tumekuwa tukikimbia mbali kabisa kwa ajili ya kupata msaada, maana hivyo vitu tunavitamani kwa haraka. Ni kweli Mungu anasema, mwanangu, msiwaze mtakula nini, wala kuvaa nini, wala kunywa nini, wala kula nini, bali utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, kwenye kitabu cha Mathayo 6:33. Nami ninakutia moyo unapotazama kipindi hiki na kusikiliza kipindi hiki, utafute kwanza ufalme wa Mungu. Hayo mengine yote Mungu ameahidi kutuzidishia. Habari ya mavazi anasema, maana maua ya kondeni yalivikwa zaidi hata ya Sulemani alivyovikwa, nami ninajua ya kwamba ninyi mnahitaji mavazi, nitawavika, lakini utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake. Kwa hiyo Daudi anapitia hatua za kusubiri, kuandaliwa, kutengenezwa kuwa wa kufaa zaidi. Leo hatujui ya kwamba wakati mwingine Mungu aweza kutufundisha tuweze kuwa wavumilivu katika mazingira ambayo ni magumu wakati mwingine. Kwa nini utaniuliza mchungaji, manake ni nini? Hivi una habari ya kwamba Daudi alipotiwa mafuta aliitwa kwenda ikulu kama mbeba silaha wa mfalme Sauli? Na kwa nini Daudi alikubali kubeba silaha za Sauli? Na je, unajua ya kwamba Daudi baada ya kutiwa mafuta aliitwa kwenda ikulu kwa ajili ya kucheza mziki, kucheza nyimbo, kuimba mahali ambapo mfalme Sauli alikuwa akijiliwa na roho wachafu? Hivi una habari ya kwamba Daudi ilimbidi avumilie, afanye hayo yote ili aweze kujiandaa na kuandaliwa kufaa zaidi? Mtoto wa Mungu, ninazungumza na wewe ambaye unaona uchungu kuvumilia. Mahali fulani katika kitabu cha Yakobo anasema, je, mmeiona subira ya Ayubu, ya kwamba alimvumilia na kumsubiri Mungu na mwisho wake Mungu alimtendea mema. Soma kitabu cha Ayubu sura ya 42, namna Mungu alivyomtajirisha tena Ayubu. Kwa nini? Kwa sababu Ayubu alikubali kuvumilia. Nami ninakutia moyo ya kwamba kubali kuvumilia hatua na hali yoyote unayoipitia, vumilia. Leo ndoa nyingi zimevunjika kwa sababu watu wameshindwa kuvumilia. Leo wengi wameliacha kanisa la Mungu. Kwa nini? Kwa sababu ya kushindwa kuvumilia. Leo watu wengi wameachana. Kwa nini? Kwa sababu ya kushindwa kuvumilia. Mke wako hakuwa na uwezo wa kupata mtoto kwa mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, ukashindwa kuvumilia, ukamwondosha nyumbani mke wako ama mme wako ama yeyote. Ulishindwa kuvumilia hali ya maisha. Mungu anisaidie na Mungu akusaidie. Sasa Daudi anavumilia na baadaye Kwenye sura ya 17 ya kitabu cha Samuel wa kwanza, wana wa Israeli wanakwenda vitani, wanapigana na Wafilisti. Daudi anampiga Goliath. Baada ya kumpiga Goliath, hapo ndipo Daudi jina lake linaanza kutajwa miongoni mwa wana wa Israeli, zile kabila 12. Kwa nini? Kwa kuwa Mungu alikuwa amemwandaa Goliath kuwa daraja ili Daudi atajwe na watu wa Israeli wote. Daraja lako ni nani? Hivi unajua ya kwamba Mungu alikuwa ameliweka hiyo hali unayoipitia ili liwe daraja la wewe kufikia mafanikio, lakini kwa bahati mbaya ukashindwa kuvumilia na leo umeishi maisha magumu. Baada ya ushindi, Daudi anaanza kuchukiwa na mfalme Sauli. Anapochukiwa na mfalme Sauli, anakimbia katika nchi ya Wafilisti. Anakwenda kwa mtu mmoja anaitwa Akishi, mfalme wa Gath. Anapokaa, mfalme Akishi anamwambia Daudi, Daudi, sasa utakaa pamoja nami hapa. Daudi anasema hapana, hapana, hapa ninahitaji kukaa katika mji wangu mimi mwenyewe. Na hili pia ni fundisho kubwa ya kwamba vijana wanaonitazama na kunisikia leo wangemwomba Mungu sana awapatie uwezo wa kuishi katika nyumba zao. Ninatambua katika jamii nyingi na koo nyingi za Kiafrika, kijana hata kama amefikia umri wa utu uzima bado yupo nyumbani kwao. Neno hili lisikukatishe tamaa, bali likutie moyo wewe ambaye bado uko nyumbani kwenu, ujue ya kwamba inawezekana siku moja na wewe kutoka nyumbani na kuwa na mji wako. Daudi anatoka kwa mfalme wa Gathi ambaye ni mfalme Akishi, anatafutiwa mji mmoja, anakaa Siklagi. Anapokaa Siklagi hii ukisoma kwenye kitabu cha Yoshua sura ya 19 na ile fungu la kwanza na la 5, ni kwamba yalikuwa ni eneo la kabila ya Simeoni ambayo Yoshua aligawanyia kabila ya Simeoni ya kwamba wataishi, watachukua katika mji huo pia wa Siklagi. Ndiko Daudi anakokaa. Nami nataka nikuulize, mahali ulipo sasa hivi, je, ni kwa watu wa Mungu? Je, kanisa unalosali, je, ni kanisa la Mungu aliye hai? Je, biashara unayoifanya, je, unaifanya katika mazingira ya kumcha Mungu? Je, chochote ulicho nacho na unachokifanya, je, unafanya katika mazingira ya utumishi wa kumcha Mungu? Kwa hiyo Daudi anakaa Siklagi. Anapokaa Siklagi, anakuwa chini ya mfalme wa Gath, Akishi. Akishi anamtumikisha Daudi, anamwambia leo twende vitani. Daudi anaondoka na kwenda vitani. Na wakati mwingine Daudi alidiriki hata kwenda kupigana na watu wa Yuda. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa ametengwa na nchi yake na mfalme Sauli anatafuta roho yake kumwangamiza. Zaburi anasemaje 133? Ya kwamba tazama ilivyo vyema na kupendeza ndugu wakae kwa umoja na tena kwa amani. Lakini Sauli alimtafuta Daudi kumuua. Mtu anaweza kusema Sauli alikuwa ni mtu mbaya, lakini je, leo hatuwachukii ndugu zetu? Je, leo hatuwachukii washiriki wenzetu? Je, leo hatuwasemi vibaya viongozi wetu? Je, leo hatushirikiane na watu kwa ajili ya kuangusha wapendwa wetu? Kuna tofauti gani? Yesu anasema imeandikwa usiue, lakini amuonaye ndugu yake kwa ukali na kwa hasira amekwisha kuua. Ndivyo Torati inavyosema. Si tu kwamba unyanyue mkono umuue na kumwondoa uhai, hata ile kumnunia tu mwenzako ni sawa umemuua. Daudi anaondoka Yuda, anaondoka Bethlehemu alikozaliwa, anakwenda kukaa kwa Wafilisti katika mji wa Siklagi, mahali ambapo Mungu haonekani, mahali ambapo ni ng'ambo. Yamkini Daudi amesahau habari za Mungu, lakini hata huko pia bado Mungu alikuwa pamoja na Daudi. Habari njema hii ya kwamba hata pale ambapo tunaondoka na kwenda mbali kabisa, wakati mwingine umeondoka na kwenda kutafuta maisha mbali, hata huko uliko kwenda Mungu yuko nawe. Mungu yuko hata huko pia, maana yeye ni Mungu ambaye yuko eneo lote. Wakati mwingine tunajidanganya kwamba huko niliko Mungu anioni. Ni kana kwamba tunakuwa kama Yona ambaye alisema huku nakokimbia Tarshishi Mungu hawezi kuniona. Lakini Mungu alikuwa anamtizama Yona tangu akipanga kufanya kitu, cha kugairi kwenda Ninawi na kukimbilia Tarshishi. Hata sasa mahali ulipo Mungu anapaona na anajua ya kwamba mahali ambapo upo hauko mahali salama. Sasa ufanye kitu gani? Utaniuliza, mchungaji, ufanye kitu gani? Usiondoke. Hubiri hili na somo hili ni la muhimu sana kwako na kwangu kwa habari ya mambo ya kiroho ya kila siku ya maisha yetu. Kwa hiyo ukisoma sura ya 29 kitabu cha Samueli wa kwanza, Mfalme Akishi alikuwa ameandaa vita pamoja na askari wake kwenda kupigana na watu wa Israeli katika siku za Sauli. Na Sauli na yeye alikuwa tayari kupigana na watu wa Gath ambayo ni Wafilisti hawa. Na ukumbuke ya kwamba Daudi alikuwa akikaa Gath na yeye katika mji mmojawapo wa Wafilisti. Kwa hiyo Akishi alimwambia, jiandae, hey, jiandae, twende kesho kupigana na Waisraeli. Daudi unakwenda kupigana kweli na Israeli wenzio? Watu wa Mungu, leo tumeitwa ni Wakristo, lakini tunawatendea mabaya ndugu zetu. Unaweza kujiuliza, kwani Daudi alikuwa amemsahau Mungu kiasi hicho? Nami nakuuliza wewe, je, unapomchukia mwenzako umemsahau Mungu ama haujamsahau Mungu? Je, unapomtendea mabaya mme wako na mke wako, je, umemsahau Mungu ama unamkumbuka na kumjua Mungu? Lakini Mungu akiwa anatazama yote haya anasema, Daudi nimemtia mafuta awe mfalme wa watu wangu, na kwa nini anaondoka kwenda vitani kupigana na Israeli? Ndipo Mungu anamtuma malaika wake. Malaika wake analeta ugomvi na kutokuelewana kati ya askari wa Akishi mfalme wa Gath pamoja na Daudi. Wale maaskari wanasema, huyu si ndiye aliyemuua Goliati? Wakimbiana wa Israeli ya kwamba huyu amewaua makumi elfu, lakini Sauli amewaua mamia. Hatuwezi kwenda naye, maana atapatana na bwana wake vitani, atatuangukia. Wakati mwingine, mpendwa mwana wa Mungu na binti wa Mungu unayenitazama na kunisikiliza, Mungu wakati mwingine huruhusu mambo yatuendee mabaya ili kutukumbusha ya kwamba mahali tulipo hatuko mahali sahihi. Hivi unajua ya kwamba wakati mwingine Mungu hutumia hata adhabu za viboko, hata adhabu za hali ngumu ya maisha ili kutukumbusha kwamba mahali ambapo uko hauko mahali salama. Nirejee tena. Kwa hiyo wakati mwingine ugomvi ukiibuka nyumbani, lazima uanze kujiuliza, je, ni wapi mahali ambako Mungu anahitaji kunikumbusha, kusahihisha? Ugomvi unapotokea, Akishi anamwambia Daudi, hey, hey, mwanangu, rudi, rudi. Daudi anamwambia, lakini kwa nini mimi sijawahi kukukosea wala sijawahi kukusaliti mahali popote? Acha nikajilipize kisasi, maana Sauli pamoja na Israeli hawanipendi. Hey, Mungu wangu. Daudi angejua ya kwamba ni Mungu alikuwa katikati kumzuia asiende kumwaga damu ya ndugu zake, asingeweza kusema chochote. Laiti kama tungejua ya kwamba Mungu hutuzuia katika mambo mabaya tunapopanga kuwadhuru wengine. Mungu anisaidie, Mungu akusaidie nawe pia, ili uweze kutambua ya kwamba uko wakati Mungu anakuzuia usimwage damu ya ndugu yako. Uko wakati Mungu anakuzuia ili usitende hiyo dhambi. Uko wakati Mungu anakuzuia ili usifanye uovu. Iko hali Mungu anakuzuia, anasema mwanangu, mwanangu, ukienda kuweka hicho kiasi cha pesa utapata hasara, acha. Mungu alitutumia malaika wakatushauri, mtu wa Mungu, usifungue hiyo biashara hapa, mahali hapa sio salama. Lakini hatukuwa na masikio ya kusikia. Laiti tungejua ni sauti ya Mungu tungeitii na tungeokoka, leo tusingekuwa katika hasara. Wakati mwingine Mungu aliwatuma watu akasema, wewe unaolewa naye sio mtu mzuri, mwanangu acha. Lakini hatukujua ya kwamba ni sauti ya Mungu ametutumia wajumbe kwa ajili ya kuturejesha katika njia yake. Wakati mwingine Mungu alitutumia wajumbe ili kutuambia mahali hapo na kuabudu sio kanisa la kweli, lakini hatukusikia wala hatukudiriki kuitii sauti ya Mungu, bado tukashupaza shingo zetu. Daudi alipoambiwa rudi, Daudi alirudi kwa kunungunika, akijisikia vibaya, na askari wake wakijisikia vibaya pia, ya kwamba wametendewa mambo yasiyofaa. Laiti leo Mungu angenisaidia kushukuru katika kila jambo linalonipata katika maisha yangu, kushukuru katika kila jambo linalokupata katika maisha yako, maana hujui Mungu anakuwazia yaliyo mema. Jifunze kushukuru. Jifunze kushukuru. Leo wako watu hawajui hata kumshukuru Mungu. Liwe ni jema, liwe ni baya, wao ni kunung'unika. Hawana muda wa kusema Mungu ninakushukuru maana umeniokoa katika hatari. Siku moja nilikuwa nikienda kwenye huduma moja kambini. Kwa hiyo nikafika stendi, ile nafika tu muda mchache naona gari inaondoka na mimi ndo naingia. Kwa hiyo sikuweza tena kuisimamisha hiyo gari. Nikawa nawaza, Mungu wangu, ni jioni tayari, nitafikaje huko? Lakini baadaye nikakumbuka ya kwamba Mungu huwa na makusudi. Kwa hiyo nikasema kimoyomoyo, Mungu ninakushukuru maana unaniwazia yaliyo mema. Yamkini liko jambo zuri zaidi umeniandalia, nisaidie, nifungulie njia nipate usafiri niweze kufika kambini jioni ya leo. Na baadaye kidogo nikapata usafiri nikaondoka. Nilipoondoka, tulipokuwa tumetembea umbali mrefu kidogo, ghafla nikaikuta ile gari iliyokuwa imeondoka wakati ninafika stendi imeharibika njiani na ni jioni kabisa. Hivi kama ningekuwa wa kumlaumu Mungu na kusema Mungu, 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 Mungu gani wewe ambaye haujali ninakwenda kwenye kazi yako, Mungu gani wewe? Hivi kweli nisingekuwa na aibu ya kusema tena Mungu nisamee makosa yangu? Huko wakati Mungu alihitaji kukuokoa, alionyesha ishara, lakini bado ukang'ang'ania ukasema no, no, no. Na leo unalia. Lakini liko tumaini, usiondoke, maana somo hili limekuja kwa ajili yako na kwa ajili yetu sote, ili tuweze kujua ya kwamba Mungu anatuwazia yaliyo mema. Kwenye kitabu cha Yeremia 29 na lile fungu la 11, neno la Bwana linasema, maana nayajua mawazo ninayowazia ninyi ni mawazo yaliyo mema, asema Bwana, ya kuwapatia tumaini katika siku zenu za mwisho. Mawazo ya Mungu ni mema, ya kukupatia wewe tumaini na kunipatia mimi tumaini. Kwa hiyo usiwaze wala kukasirika wala kukata tamaa. Mungu anakuwazia yaliyo mema. Yaani kabla wewe haujazaliwa Mungu yuko. Lakini jambo jingine, Daudi anaporudi na hasira hizo alizo nazo, anafika katika mji wa Siklagi. Sasa tumeanza sura ya 30 ya kitabu cha Samueli wa kwanza. Hiyo ilikuwa ni kutengeneza walau mtazamaji na msikilizaji uweze kujua ni kwa nini hii sura ilikuwaje na ina mafundisho gani ya kutusaidia. Kwa hiyo Daudi anapofika katika mji wa Siklagi anakuta hali ya tofauti. Aliacha miji na watu waliokuwa ndani yake wako salama, wanyama pamoja na mifugo walikuwa salama, watoto, vijana pamoja na wanawake na mabinti walikuwa salama. Lakini mara hii amekuta kitu cha tofauti. Kitu gani? Waamaleki walikuwa wameiusuru Siklagi na kuwapiga kwa makali ya upanga. Alafu wakawachukua watu ambao hawa ni watu wa Daudi, hawa wanawake wa askari wake, wake wa Daudi mwenyewe, mifugo ya Daudi, wanyama wa Daudi na maskari wake. Lakini pia wamewachukua na wenyeji wa ule mji wa Siklagi, wameondoka. Jambo la tofauti, wameuchoma na mji pia. Yamkini pia shetani amefanya kitu katika maisha yako namna hii. Amekuchukua mateka. Amechukua watoto wako mateka. Amechukua mume wako mateka. Amechukua biashara yako mateka. Amechukua uzao wako mateka. Amechukua biashara na kila kitu ulichonacho amechukua mateka. Nyumba yako amechukua mateka. Je, ufanye nini? Amechukua mashamba yako mateka. Amechukua kila kitu, hata amani nyumbani haipo. Amechukua. Tukizungumza kwamba shetani ni adui, watu wengine hawajui ya kwamba kweli ni adui. Shetani ndiye adui wa vyote, ni adui yako. Lakini leo tunacheza na shetani, tunamuona ni rafiki yetu. Hutuahidi utapata hiki, utapata hiki, utapata hiki, kama alivyomjaribu Yesu ya kwamba ukinisujudia tu even a second nitakupatia vyote hivi. Daudi alipoikuta hii hali hakuwa na cha kufanya. Askari wake hawakuwa na cha kufanya. Wote wakaanza kulia machozi, Wakalia kwa sauti, wakalia kwa sauti, wakalia kwa sauti. Na mimi nataka nikuulize swali, wewe unayenitazama na kunisikia, hivi ukirudi nyumbani kwako ukakuta watoto wanafanya vitu vya tofauti, unalia, unawachapa ama unafanyaje? Hivi ukifika nyumbani ukakuta mke wako anafanya kitu cha tofauti, utalia, utampiga ama utafanyaje? Daudi analia na askari wake wanalia. Lakini kulia kwa Daudi, analia, wanalia, wanalia. Nami nataka nikwambie mtu wa Mungu unayenitazama na kunisikiliza, hali inapokuwa mbaya, unapokuta hali yoyote ya tofauti nyumbani kwako, tambua ya kwamba upo vitani. Jambo la kwanza, mwambie askari amiri wa jeshi ambaye ni Yesu Kristo aingilie kati katika pambano lako. Je, ni pambano gani sasa hivi ulilo nalo? Ni kitu gani kimechukuliwa mateka kwako? Mwambie Yesu na Mungu atakusaidia. Na jambo jingine, watu wakaanza kumwambia Daudi, unajua ni wewe uliyesababisha haya yote, ni wewe. Daudi amesababisha vipi? Badala ya kusolve tatizo, tunaanza kumlaumu Daudi. Na ndivyo hata leo wanandoa na watu wengine tunavyofanya. Badala ya kusolve, tunaanza kuambia watu ni wewe ulisababisha. Tangu Edeni, Adamu anasema ni wewe, ni huyu mwanamke uliyenipatia. Lakini Daudi anapolaumiwa, Daudi anakumbuka ya kwamba yuko Mungu aliyesema, niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Daudi akajitia nguvu katika Bwana Mungu wake ya kwamba Mungu aweza kurejesha vyote vilivyopotea. Nami nataka nikwambie, Mungu aweza kurejesha amani nyumbani kwako, aweza kurejesha afya katika maisha yako, aweza kurejesha vyote vilivyopotea na vilivyochukuliwa na yule adui. Umekwenda kwa waganga, usiende kwa waganga, rudi kwa Mungu, ana uwezo wa kurejesha. Waganga watakudanganya, watakuchukulia mali zako, watakuchukulia pesa zako, watakuchukulia watoto wako. Rudi miguuni pa Bwana awezaye kurejesha vyote vilivyochukuliwa mateka kama alivyofanya kwa Daudi. Mwisho, Daudi akamwambia Abiathari, niletee naivera. Naye Daudi akauliza, lile fungu la 8, Daudi akauliza kwa Bwana akasema, je, niwafuatie jeshi hili nitawapata? Bwana akamjibu, wafuate. Na kutia moyo katika kipindi hiki ya kwamba ebu twende kwenye maombi ya kumuuliza Mungu na kumsihi Bwana aweze kurejesha vyote vilivyochukuliwa. Na fungu lile la 18, Daudi akawapokonya wote waliokuwa wamechukuliwa na Waamaleki, naye Daudi akawaokoa wakeze wawili. Mungu huyu alisikia maombi ya Daudi, alijibu maombi ya Daudi. Wakati watu hawajui namna ya kufanya, Daudi alimtazama Mungu kama jawabu la mashaka yake, kama jawabu la hofu yake. Nami nataka nikutie moyo jioni ya leo, kama umechukuliwa vitu, kama mke wako amechukuliwa, mume wako amechukuliwa, watoto wako wamechukuliwa, rudi kwa Mungu. Mlilie Mungu awezaye kurejesha vyote. Bwana na akubariki. Nataka nisome meseji, na baada ya meseji kadhaa utaweza kupiga simu. Huyu haja, nawatakia mahubiri mema. Mariam kutoka Mwanza, Mungu akubariki. Ujumbe mwingine, naomba Mungu aniponye maradhi yanayonisumbua, anikumbuke katika ufalme wake. Mungu akubariki na kujalie kama tamanio lako na ombi lako. Mwingine anasema, naitwa Rudia, naomba mniombee nipate kulielewa neno la Mungu napokuwa nalisoma. Pia niombeeni nipate mchumba mwema na awe mwaminifu. Rudia, tunakuombea Mungu akujalie na kusaidie. Mwingine anaitwa Doto. Doto, tunakushukuru kwa kutupata vema, Mungu akubariki. Kuna mwingine anaitwa Esther. Hapati hamu ya kusoma neno la Mungu. Dada Esther, tunakuombea Mungu akujalie uweze kupata hamu tena ya kusoma neno la Bwana. Mwingine anaitwa Richard, yupo kwenye ndoa.
Bado hajapata mtoto. Kaka Richard, tutakuombea, Mungu atakujalia utapata, akujalie upate. Basi ninaomba nihitimishe kwa meseji hii na kisha twende kwenye maombi. Anasema anatokea Kigoma, niombeeni Mungu anirejeshee baraka na upendo. Bwana akurejeshee kama ombi lako. Mwingine anaitwa Sauli. Maombi haya yawe mwendelezo. Kaka Sauli, endelea kutufuatilia katika Hope Channel, lakini pia kupitia redio ya AWR Tanzania. Maombi haya ni endelevu kila wakati. Basi tuombe kwa ajili ya hawa waliotuma meseji. Baba yetu wa mbinguni, ninakushukuru sana kwa ajili ya neno lako la jioni ya leo. Watoto wako wametuma meseji, wengine wako shule wanaomba Mungu wajalie katika elimu zao, Mungu wajalie katika masomo yao wafanye vizuri. Wengine wako katika ndoa, kaka Richard ninamkumbuka na kumwombea pia, ukamjalie Bwana kupata watoto kama ambavyo ulirejesha baraka na vyote vilivyokuwa vimeondoka katika mji wa Siklagi kwa mtumishi wako Daudi na watumishi wake, ndivyo ninasihi pia watoto wako wote waliosikiliza na kutazama kipindi hiki, ukawarejeshee baraka, ukawarejeshee afya, ukawarejeshee amani, ukawarejeshee ushindi kwa jina la Yesu Kristo. Amina. Unaweza kupiga simu tena mtazamaji na msikilizaji, waweza kupiga simu kupitia namba 0745 18 38 47. Kwa dakika hizi karibu, kama kuna simu yoyote. Lakini Amina, amina, karibu.
Bwana Yesu apewe sifa.
Ninaongea na nani kutoka wapi?
Naongea na Pablo Zungu kutoka Luatala Masasi huko Mtwara.
Ndiyo kaka Izungu, karibu.
Bwana, mimi nashukuru kwa huu muda wa kipindi hichi nimekipata na kukisikiliza vizuri.
Amina,
Kwa kweli hiki kipindi kinatufungua mambo mazuri ya kimungu kabisa.
amina, amina,
Tunashukuru Mungu, tuko pamoja kabisa pande hizi za Masasi huko Mtwara Luatala.
amina.
Kwa kweli tunakushukuruni hapo studio.
Basi Bwana akubariki sana, tunakutakia baraka na tunakuombea pia Mungu aendelee kukubariki na kukutia nguvu.
Amina, amina.
Lakini pia watu wa Mtwara huko Bwana aendelee kuwabariki na injili ikaendelee kuwafikia wote.
Asante sana, Mungu ni mwema.
Amina, Bwana akubariki sana.
Amina, amina.
Mtazamaji unaweza kuendelea pia kupiga simu, karibu. Karibu.
Hello.
Halo, habari ya wakati huu?
Salama, tunaongea na Reuben.
Libin.
Ndio.
Ndiyo kaka Libin, karibu.
Asante, asante.
Ndiyo kaka, ninakusikia, karibu. Karibu tafadhali, ausikiki vyema. Kaka Libin naona mawasiliano yake hayako sawa. Tafadhali mtazamaji na msikilizaji unayenisikiliza, na namba nitaje namba ya kupiga simu ni 0745 18 38 47 pekee. Wala usipige kwenye namba ya message. Karibu tafadhali. Halo. Halo.
Hello.
Naam, habari ya wakati huu?
Shikamoo.
Marhaba, ninaongea na nani kutoka wapi? Karibu tafadhali. Kama unashindwa ku mawasiliano yako sawa, unaweza kutuma ujumbe wako kama una jambo na ombi, tutakuombea kwa namba 0745 48 61 02 43. Namba ya kutuma ujumbe 0. Karibu. Halo. Habari ya wakati huu?
Habari,
Ndiyo, habari.
naitwa Lucas Mgoma.
Ndio kaka Lucas, karibu. Habari za huko Kigoma?
Asia sawa, tunamshukuru Mungu.
Amina kaka Lucas, karibu. Jambo la kuombea.
Ese mimi nahitaji mniombee,
Ndio.
nina biashara yangu hapo nakuwa napata changamoto,
Naam.
nahitaji Mungu aweze kuingilia kati.
Ndio.
Ni mwenyewe siwezi, lakini kupitia mkono wake nahisi ataweza.
Naam. Amina, tunakuombea baraka kaka Lucas, Mungu akubariki na aibariki biashara yako na nyumba yako pia.
Asante sana.
Tunakuombea. Na mtazamaji na msikilizaji mwingine, karibu. Halo. Habari ya wakati huu?
Salamu, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, habari ya wakati huu? Karibu.
Asante sana. Naitwa Sultani Yusuf Gataya.
Karibu.
Natokea Mlogoro Mtoero Kidodi hapa,
Ndio.
na ni baraka mizuri ya mvua kwa kweli, ni mvua ni nyingi sana.
Amina, Bwana endelee kuwabariki. Karibu kwa ombi lolote ambalo unatamani tukuombee katika kipindi hiki cha maombi na hatua za ushindi.
Nashukuru. Mimi nilikuwa naomba tu basi niombee familia yangu iweke mikononi mwa Bwana,
Amina.
na pia hata na mama yangu alikuwa ni mamangu ni mgonjwa, basi tuweze pia kuunganisha kwenye maombi,
Amina.
na ili Mungu aweze kufanya wepesi, tuwe na afya njema.
Basi Bwana akujalie kama ulivyotamka kwa kadri ya imani yako. Bwana akubariki sana.
Asante sana mchungaji, barikiwe sana na Mungu awatangulie jamani katika kazi yake pia.
Amina. Amina, isalimu familia yako, Bwana awabariki. Basi mtazamaji na msikilizaji, tuende tena katika kipindi kingine cha maombi na kisha tutasoma meseji chache na tutahitimisha kipindi chetu. Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru sana kwa ajili ya maombi yaliyoletwa ya watoto wako wakiomba kwa ajili ya afya zao, biashara zao, familia zao na hali zao za kiroho. Mungu mtakatifu, ukawabariki sawasawa na haja zao kwa kadri ya ulivyotenda kwa watumishi wako katika siku za zamani. Wote waliolisikia neno hili na kupiga simu katika kipindi cha siku ya leo, wote ukawabariki na kuwarejeshea vyote sawasawa na ahadi zako katika jina la Yesu Kristo, amina. Ninaomba nisome meseji kwa wale waliotuma meseji. Anasema anatoka Kigoma, niombee biashara yangu niweze kuwa na muuzaji mzuri. Tunakuombea Mungu akubariki. Lakini pia huyu anasema somo imeniandaa kwa ajili yangu kwa changamoto nazozipitia, hakika nimebarikiwa, nilikata tamaa ila kwa imani nimesimama tena. Amina. Bwana Mungu na akubariki sana. Ninaomba mnikumbuke katika maombi napitia pambano. Dada Esther, tunakuombea kama ambavyo ulikuwa umekata tamaa na umetiwa nguvu, Mungu akakurejeshee tena. Tafadhali utume meseji, yule unaipiga utume meseji. Mchungaji, naomba, ninaumwa jino natoka juzi siwezi kula. Tunakuombea sana Dada Salome, Mungu aweze kukuponya ugonjwa wako uweze kuwa na afya njema tena. Mchungaji niombee hali ya kiroho, tunakuombea. Mchungaji niombee wote ambao wana naomba mniombee mama yangu mkubwa, mgongo namsumbua, tunamwombea. Dada Sherida toka Morogoro, tunakuombea. Lakini pia Elia tunakuombea kutoka Mungu aimarishe hali yako ya kiroho. Bwana akubariki sana kaka Elia. Mwingine anasema meseji ni nyingi, anaomba tumwombee mama yake, yani mama Penina, anaumwa mguu, Mungu amponye. Natambua ya kwamba ametuma meseji nyingi, mtazamaji na msikilizaji, kuna wakati mwingine hatuwezi kuzifikia meseji zote, lakini zote mlizotuma tunaomba ya kwamba Mungu akawajibu sawasawa na haja zenu. Na wakati mwingine hatuwezi kupokea simu zote, ninaona simu zingine zinaingia, lakini basi Mungu akawajibu haja zenu sawasawa na imani yenu. Tuombe. Baba yetu wa mbinguni, ninakushukuru sana. Kipindi hiki kimewabariki watu wako, kimewasogeza tena katika msalaba. Tunamwombea dada Esther na dada Salome na wote waliotuma maombi, wote waliosikiliza tangu kipindi kinaanza na hata wale waliojiunga katikati ya kipindi. Hao wote ukawabariki, ukawatie nguvu, ukawaponye na kuwarejeshea afya na furaha na ushindi, na ukawaongoze tena katika safari ya imani, kwa jina la Yesu Kristo, amina. Bwana Mungu na awabariki sana. Karibu tena katika mfululizo wa hatua hizi za ushindi katika siku ya maombi ya Jumatano. Bwana na akubariki. Ulikuwa nami Mchungaji Nashon Lameck, lakini pia ulikuwa na kaka Abeli pamoja na dada Lea katika kipindi cha awali. Mungu akubariki, uwe na jioni njema na uwe na siku njema.